Naam, nikukaribishe mpenzi mtazamaji wangu wa channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo utakuwa na exclusive interview na producer mkubwa sana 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 hapa nchini Tanzania, na moja kati ya kazi zake ambazo amezifanya ni kazi nyingi za Rose Muhando. Unamfahamu ni nani? Anaitwa Iki, na tutapiga naye story nyingi sana tangu ameanza harakati, ilikuwaje mpaka akakutana na Rose Muhando, ana hit song ngapi ukiachana na Rose Muhando na vitu vingi sana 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 mbali mbali hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Asante sana. Na mbele yako ni brother ambaye tutafahamu vitu vingi sana, ni producer mkubwa sana kwenye industry ya mziki wa gospel na mziki kwa ujumla. Tutafahamu vitu vingi sana. Habari yako brother?
Safi, mambo vipi?
Poa poa. Kwa ambao hawakufahamu, ungejitambulisha, tuko na nani leo?
Mimi uko na Enoch Nyongoto au producer Iki, mzee wa mapini, mwanzo mwisho.
Ndio, producer Iki. Na zamani sana tulikuwa tunasikiliza kazi zako kwenye na amini umegonga sana kazi za Rose Muhando, si ndio?
Ni nyingi. Yeah.
Na ngoma ipi ambazo hata kwa majina ututajie za Rose Muhando umezifanya zimepitia mikononi mwako?
Nimefanya Utamu wa Yesu, ni nyingi sana. Utamu wa Yesu. Ni manyimbo mengi, yani Rose ni mengi tu, ni kama albamu 6 7. Kwa hiyo kuanzia Utamu wa Yesu, zile albamu zilizofuata zote nilizifanya.
Ndio. Sasa hivi unapatia ugumu gani kufanya kazi na dada Rose Muhando?
Ugumu.
Ndio.
Ugumu kwa sababu yule ni msanii ambaye tayari jamii inamtambua.
Ndio.
Kwa hiyo anaporudi tena kwa ajili ya kufanya, lazima uhakikishe anarudi kwenye level zingine tofauti na ukifanya na msanii mdogo, ndo kwanza unafikiria kumnyanyua.
Ndio.
Sasa leo kwa sababu ni msanii mkubwa, lazima uhakikishe anafanya zaidi alivyofanya.
Ndio.
Yep, ugumu uko hapo. Kwa hiyo lazima ufanye zaidi ya ulivyofanya mara ya kwanza.
Na mnakuwa kwenye mazingira gani ambapo unafanya kazi na Rose Muhando? Rose Muhando ni mtu aina gani ambaye mtu amfahamu?
Ni mtu wa kawaida tu, ni mtu mcheshi, mnaweza mkakaa na kwenye kufanya kwetu huwa hatui serious sana, ila tunajali vile vitu vya muhimu. Kwa hiyo ni kawaida tu, ni sawa sawa na unafanya na msanii mdogo. Kwa mimi ni ambaye nimemzoea, ni sawa sawa tu, lakini ni mtu ambaye anafahamu muziki. Kwa hiyo ukifanya naye lazima uhakikishe unachokifanya na unachomwambia kina ukweli, na lazima uwe na kitu cha ziada ambacho ukimwambia yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa niko na mtu ambaye ana kitu cha nyongeza.
Ndio.
Yeah.
Na dada Rose tumemwona kwa muda mrefu amekaa kimya. Wewe kama producer ambaye kwa muda mwingi umefanya kazi zake nyingi sana, ukimya wake umesababishwa na nini?
Unajua yule ni mtumishi wa Mungu. Nafikiri anafanya kwa wakati anapofikiria yeye kwamba huu sasa ni wakati wa Mungu, nahitaji kufanya kitu fulani.
Ndio.
Mungu amesema hivi. Si unajua kiimani lazima mtumishi lazima usikie kwanza Mungu anakuambia nini kwa wakati gani, na kila kitu kinafanyika kwa wakati wake.
Ndio. Ndio.
Yaani huwezi kulazimisha tu kwa sababu wewe ni mshabiki basi Rose afanye ngoma leo kwa sababu wewe unataka kusikia.
Ndio.
No, yule anasubiri kwanza kuambiwa signal kutoka kwa Sagod.
Ndio. Ukiachana na dada Rose, kuna msanii gani mwingine ambaye amepita mikononi mwako pia wa Tanzania na dunia kwa ujumla imemsikia?
Nafikiri umekuja pazuri. Kwanza nitaka nikwambie kwa nini unaniuliza tu habari za Rose na wewe unataka kujua habari zangu. Rose ni msanii mmoja kati ya wasanii wengi. Wewe huwezi kuniuliza tu habari za msanii mmoja wakati mimi nimefanya na waimbaji wengi na wasanii wengi wa Bongo Flava, gospel wengi.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nimefanya na wasanii wengi sana hasa wa gospel.
Ndio.
Nimefanya nyimbo nyingi sana na Bahati Bukuku, nimefanya nyimbo nyingi na Boni Mwaitege, nimefanya nyimbo nyingi na kina Edson Mwasabwite.
Ndio. Wow. Wow.
Yaani tuseme asilimia kubwa ya wasanii wa gospel mimi walio wengi nimefanya nao, na underground pia ambao wametoka chini na kwenda juu ni wengi sana, yani ni maelfu unaweza kusema.
Ndio. Sasa kupitia producer Iki, yani na mtu ambaye amfahamu producer Iki, producer Iki ni mtu aina gani hasa ikifika kwenye upande wa kufanya naye kazi?
Ni mtu wa kawaida, lakini nakuwa serious kidogo kwenye kazi kwa sababu mimi ni mwalimu wa muziki, nafahamu muziki.
Ndio.
Kwa hiyo napenda mtu afanye kitu sahihi, si kwamba anavyotaka yeye tu.
Ndio.
Kinachotakiwa kufanya. Anaweza akawa anakitaka kitu kina ukweli, lakini kuna kitu akakitaka hakina ukweli. Kwa hiyo kawaida huwa sikubali. Napenda mtu afanye kitu ambacho anatakiwa akifanye, hasa kwenye mziki. Mziki una msingi yake, una kanuni, una kila kitu. Kwa hiyo usije tu kwa sababu una kitu chako mimi nikakubali ukafanya. No, sipo hivyo. Ni mtu wa kawaida, lakini ni mtu ambaye tunakaa na kuelekezana, kwa sababu ni mwalimu na ubora wa producer unakujana pale unapomwelekeza mtu cha kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwa naelekeza kama mwalimu. Mimi najiamini ni mwalimu na nafahamu kila kitu kwenye mambo ya mziki. Japo mziki hauna mwenyewe, ila ukweli na ujua na uongo na ujua.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hivyo
Na maproducer wengi sana kwenye mziki, ili wakitaka kufanya sasa, wakitaka kufanya kazi na msanii aidha wa jinsia tofauti wa kike, lazima watake rushwa ya ngono. Kwa upande wako unawazungumziaje au na wewe pia ulishawahi kupitia kwenye hayo mambo?
Hiyo haipo. Unajua kwenye swala la sanaa ya aina yoyote ile, mziki nini, umeelewa?
Ndio.
Kuna hii ni maisha kama ya kawaida tu, lakini inategemea na mwimbaji mwenyewe anakuja kwa staili gani.
Ndio.
Wewe kama unakuja kutoa toa ngono, kutoa toa ngono, utatoa, watu wataenda na wewe sawa, lakini kama unakuja serious kwa ajili ya kuimba, utaimba, utaondoka salama.
Ndio. Na wewe hujawahi kukutana na watu wa hivyo wakati wa ufanyaji wako kazi?
Hivi kwenye masuala ya muziki huwezi kuacha kukutana na hivi vitu. Vipo tu, hatuwezi kuongea uongo. Hivi vipo, lakini siwezi kukwambia fulani fulani fulani. Wako wengi sana kulingana na ufanyaji kazi wangu kwenye game nina zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima ukutane navyo tu. Kuna mwingine anakuja yuko serious kwa kazi, huwezi ukaingiza mambo hayo, lakini kuna mwingine anakuja tu mwenyewe unamwona kabisa huyu yuko kingono ngono. Kwa hiyo unamchukulia hivyo hivyo. Si kwamba anafanya naye, lakini nakwambia wapo na inabidi sasa utumie akili yako mwenyewe na ujue unafanyaje, ila hivyo vitu vipo tu, huwezi kuvikwepa.
Ndio. Na kwa wasiomfahamu producer Iki, ana mafanikio gani tangu ameanza mziki wake?
Yeah. Mimi mafanikio yangu ya kwanza, muziki wangu umetembea
Ndio.
Afrika nzima, Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Mafanikio yangu yako hapo, lakini mafanikio mengine siwezi kutaja mafanikio yangu sawa kwenye muziki.
Ndio. Ndio.
Yako mafanikio mengi tu.
Pia kwenye chochote chenye mafanikio lazima tukutane na changamoto. Producer Iki anakutana na changamoto gani ambazo zinamfanya sometime aseme da, kweli mziki ni mgumu?
Changamoto ambazo nakutana nazo zipo ni nyingi tu, lakini mojawapo ikiwa watu kuhitaji kazi kwa haraka bila kuangalia kwamba kazi ina hali gani na yeye amefanya nini, na inakuwa ni ngumu sasa mimi kutoa kazi wakati najua mtu hajafanya vile ninavyotaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa? Mtu mwingine uwezo wake umeishia hapo.
Ndio.
Ukitoa kazi kwa chini ya kiwango, sawa, wewe ni wa kawaida, mtu wa kufahamu, lakini mimi nitashusha kiwango changu. Kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto, kumpa kazi inakuwa ni ngumu na yeye kufanya tena zaidi ya pale hana uwezo. Kwa hiyo inakuwa shida shida, mnapelekana, lakini mwisho wa siku hiyo ni changamoto ya kwanza.
Ndio.
Lakini changamoto ya pili kama ulivyosema, unaweza ukawa serious kikazi, lakini wakaja watoto wazuri nini, wanaona huyu yuko kitengo nini, kwa hiyo wanakuwa wanaita shobo shobo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni changamoto nayo, maanake kama mwanaume naye kujizuia inakuwa ni ngumu, lakini hiyo ipo, hiyo nayo ni changamoto ya vitu vingi, lakini ikiwemo unaweza ukakaa ukafanya kazi na mtu kasafiri kutoka mbali, labda ni mme wa mtu au ni mke wa mtu, amekuja amefanya kazi, walikuwa wamepanga labda arudi siku fulani, lakini mwisho wa siku anakuta zile siku zimezidi.
Kweli. Kweli mwanaume lijali. Ndio. Ndio. Ndio.
Unashangaa unaelewa hewani, wewe producer imekuwaje bwana?
Zimeisha alafu kazi.
Wewe pigiwa simu na Mkenya mmoja, wewe mke wangu, kwa nini?
Ndio.
Mke wangu tulisema siku 5. Sasa siku 5 mke wako kiwango kibovu.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa kiwango, ili tufikishe kiwango lazima tukomae. Kwa hiyo unakuta muda unapita. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo, mtu anaweza kaona umekaa na mke wake au na mume wake, mmeshaanza mambo mengine, au mnapiga misere au mnakula bata, kumbe mtu kazi imekuwa ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto zipo nyingi sana.
Na kutokana na una jina kubwa sana kwa Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla, sasa watu wanaogopa wakijua gharama zako ni kubwa. Wafafanulie hapa gharama zako zikoje?
Gharama za kawaida tu, lakini kuzitaja moja kwa moja ni ngumu.
Ni issue ya
Ni issue kuzitaja moja kwa moja, ila gharama sawa, unajua kila kitu kinaendana na level yake.
na ukubwa wa jina.
Sawa, na ukubwa wa kitu. Kwa hiyo wapo wanaosema kwamba gharama za hiki ni kubwa, lakini si kweli.
Si kweli kama ni kubwa, ila kama unahitaji kitu serious ambacho kesho na kesho kutwa kitakuwa kina faida au kitafikia malengo yako, lazima utumie gharama. Mziki imekuwa biashara. Tuachane tu na swala la huduma kanisani sijui nini, lakini mziki ni business.
Ndio.
Ukitaka kitu kizuri lazima utoe hela nzuri ili kesho upige hatua lazima. Kwa hiyo ukitaka kitu kirahisi nenda studio, zipo 50,000, 30,000 zipo, ila ukitaka kitu cha level fulani lazima ukubali kwenye swala la malipo.
Ndio.
Hela ni kawaida, lazima utoe.
Na mtu akitaka kuja studio zako zinapatikana wapi?
Mimi sasa nimehamia Dodoma, manake nilikuwa Dar es Salaam kwa muda mrefu kama miaka 20.
Ndio. Ndio.
Ila kwa sasa nimehamia Dodoma. Kwa hiyo wateja wangu wote naomba kuwafahamisha kwamba sasa niko Dodoma Makulu, ndipo studio za Iki Production zilipo.
Naam, sasa Facebook na YouTube wanakupataje?
Facebook unatumia jina la Enoch Nyongoto.
Ndio.
Instagram producer Iki, na WhatsApp ni 0656 388 404.
Na ushauri wako kwa wanamuziki ambao wanakurupuka kwa namna moja au nyingine kuingia kwenye game la muziki, nini ushauri wako kwa ujumla?
Kukurupuka kwenye mziki sio kitu kizuri, kwa sababu tungekurupuka wote tusingeweza kufikia hapa. Lakini mziki una misingi yake. Natakiwa kwanza mtu ajifunze. Ushauri wangu, ajifunze kwanza mziki kabla ya kukurupuka kuanza kufanya, kwa sababu mziki una mambo mengi. Mziki una vyombo, mziki una kujifunza sauti. Kwa hiyo watu wajifunze, watafute walimu. Kuna mwingine ana kipaji sawa, lakini kuna mwingine anaweza kujifunza na akajua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawashauri wale ambao hawana vipaji vya moja kwa moja vya kuonekana, mziki ni kitu unaweza kujifunza. Kwa hiyo wajifunze.
Producer.
Nashukuru sana.
Na tulikuwa na producer Iki, ni moja kati ya maproducers ambao mimi mwenyewe pia ni shabiki yake, namkubali sana sana, kazi zake nyingi sana ikiwemo ya Utamu wa Yesu, ni mikono yake imehusika. Na ameshazungumza mambo mengi sana. Cha msingi bonyeza neno subscribe ili kusapoti YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV. Na wapenda sana. Asanteni.